Kwenye ile mifumo yetu ya jeshi, hii programu ipo. Hii programu ya michezo ni moja ya programu ambazo tumekuwa tukisisitizwa zitekelezeke. Kipindi fulani tulifanya sana, lakini hapa katikati tukawa na mambo mengi kulingana na ratiba za kikatiba na kisheria, masuala ya uchaguzi, lakini sasa tumerudi tena. Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu wa 2026 ni polisi jamii, rejesha amani na utulivu. Tunashukuru sana influencers.
Nguvu ya mashabiki, nguvu ya taifa, nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki.
Influencers wa timu zetu kubwa, na tukisema kubwa tunamaanisha tatu, na zingine zipo, lakini unapozungumzia Azam, ukazungumzia Yanga, ukazungumzia Simba, hawa wametukusanya sisi na timu yetu ya polisi. Asanteni sana kwa jambo lenu hilo zuri. Niwashukuru sana marefa wenye viwango vikubwa. Mmeona walivyokuwa makini wakifuatilia kwa karibu, wametupa burudani marefa, vijana wana uwezo mkubwa. Mimi nawaomba mjiendeleze na kusema kweli mtafika mbali. Mamlaka zinazohusika ziwatumie hawa vijana, naona wanaangalia michezo, yani kama marefa wa AFCON. Hongereni sana. Malizie kwa kushukuru sana waandishi wa habari. Hili jambo si dogo, hili jambo ni kubwa ambalo limeletwa na wenzetu influencers hawa, na tunaahidi tutaliendeleza, tutaliboresha liwe zuri zaidi. Napongeza sana mashabiki wetu, mashabiki wa timu ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini mashabiki wa influencers wa timu hizi za Simba, Yanga na Azam. Mmetupa burudani nzuri, burudani nzuri sana. Kumalizia, michezo ni urafiki, michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni kazi. Kwa hiyo tutashirikiana na mamlaka zingine za michezo kuona kwamba hili jambo ambalo limeletwa na wenzetu wa influencers linaendeleza zaidi na zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana mamlaka ya manispaa ya Kinondoni kwa michango yenu. Niwashukuru sana wale wote waliotusapoti kuona jambo hili linafanyika. Tunatambua upendo wenu, lakini uzito kwenye jambo hili ambalo mmelifanya. Sisi polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tunamalizia kwamba tutatembea na hii kauli mbiu, kauli mbiu ya polisi jamii, rejesha amani na utulivu kanda ya Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Afande, tunashukuru sana. Naomba kwa idhini yako, zoezi linalofuata hivi sasa